Hey good people, today I happened to be passing by Mukuru kwa Njenga affordable housing units, which will be launched and handed over 1,080 units next week, which are mostly bedsitters. And this is how it went. Please ignore my top, I had worn it behind in front. So yeah, this is typically how the houses look. One bedsitters are going for 640,000 and you're required to pay a deposit of 64,000. And because these are people who might not afford the 64,000, you're then given a process or a program which can enable you to enter and then unalipa pole pole. Of course, they have tokens, they have a lift, they have generators, they have a police station, they have an area for children to play. This is basically how the bedsitter looks. Really beautiful, really cozy. That's how it looks. So then per month, rent to own is 3,880 bob. This is a show house which will be launched by the president next week. One bedroom goes for 960, two bedroom for 1.280. Yeah.
President Ruto, Mungu ambariki. Tunaona ametufanyia kazi kubwa sana kutoka kwa zile nyumba za slums, nyumba kila saa tukinyesha tuko ndani ya maji, watoto kwenda shule ni shida. Ametufanyia kazi ya muhimu sana.
Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga Affordable Houses Project. Last 3 days ago zilikuwa zipeanwe kwa Wakenya. Wakenya walienda pale, watu wa Mukuru kwa Njenga, hiyo mtaa walitoka kuenda kwa hizo manyumba waende wachukue vile serikali ilitangaza. Watu wa Mukuru kwa Njenga walifika pale. Baada ya kufika pale, waliambiwa qualifications za kuchukua hizo nyumba, walishindwa. Qualification ya kwanza, ukuwe na 93,000. Kumbe kuna unit ya single room pale kwa hizo affordable houses program. Aya, 93,000 qualification ya kwanza kama unataka single room. Qualification ya pili, rent and deposit lazima uweke. Hiyo ni 5000, 5000 ni single room. So rent na deposit ina come 10,000. So 10,000 plus 93,000, that is 103,000. Unasikia? Qualification ya pili, lazima ukuwe cleared na KRA. Nikuulize, mwenye anaishi Mukuru kwa Njenga, hmm? Mwenye anaishi Mukuru kwa Njenga, tuseme tu kweli, si ati tunadharau watu, tuseme tu kweli, enda ile mtaa upate watu pale, hmm? Mtu unaweza pata tangu azaliwe, amezaliwa pale, hajawahi fanya kwa kampuni yoyote, hajawahi fanya mahali popote ya kutafuta mambo za KRA nini nini nini, ya hana, eh? Alafu namwambia akuje na clearance kutoka KRA, eh? Hiyo ni qualification ya pili. Aya, qualification ya tatu, qualification ya tatu, hizo vitu zote lazima ukuwe nazo 103,000. Aya, ukuwe na KRA, clearance ya KRA, clearance ya KRA uweke hapo. Hiyo ni qualification ya tatu, ukuwe na hizo vitu zote. So nimeongea na mtu alikuwa mtu anaishi Mukuru kwa Njenga na walienda huko kuchukua hizo nyumba, kununua hizo nyumba vile waliambiwa na serikali. Huyo jamaa akaniambia kuna timu mbili ilikuwa pale. Timu ya kwanza, timu ya Wakenya hii ya kawaida hii, yani hii timu ya watu wa maskini, alitumia hiyo lugha, lakini timu ya watu wa maskini. Timu ya pili, wale ambao wako na pesa. Na huyu jamaa aliniambia wale ambao walikuwa pale wenye pesa walikuwa Oria kutoka Eastleigh. So Wakenya, hizo affordable houses zilisemekana Wakenya wataishi hapo bure. Ah, si bure, Wakenya wataingia ndio waanze kulipa nini, rent. Ama Ruto tulitumia hii lugha, alisema kama we ni mama mboga, we ni bodaboda, unafanya kazi ya chini, unalipa 140 shillings daily. Nyumba zikiisha unaingia sasa, ile inakuwa kama deposit yako. So Wakenya, wacha tuulize tu. Alafu huyu jamaa aliniambia hizo nyumba ukishaingia, hilo mlango ni automatic, kuna card inakwanga na card inasema biometric, biometric. So hiyo mlango kama umeambiwa rent inafaa ulipe tarehe 5, ni hiyo tarehe 5 ikipita, hiyo mlango inajilock. Umeacha watoto ndani, umekuwa ndani, umeenda job, ukuje upate mlango imejilock, hauna 5K. Hebu niambie itakuwa aje hapo ndani? Sivunjwe, sinavunjwa eh? Sinavunjwa, na hapo ndio sasa italeta ile fracas, eh? Italeta ile ugomvi between raia na serikali. So Wakenya, mi kitu nilikuwa nataka niwaambie, affordable houses project is a scam. Scam. Mi sitaki kusema urongo, ni scam. Nimefanya investigation, ni scam. Sasa kama wewe unaona mimi nasema urongo hapa, enda ufanye investigation kivyako, alafu rudi utuambie. Wewe pia rudi tu kwa clip, wacha kunitusi kwa comment section. Rudi tu upige clip yako nzuri, utuwekee hapa, share, unitumie, mi pia niweke yangu, tu compare na hiyo yako, tufanye comparison na hiyo yako, kwa sababu mi nawaambia kila siku before nibonge hapa nafanyanga investigation. Nikishafanya investigation ndio nakama hapa niongee, lakini before nifanye investigation mi siwezi bonga vitu za urongo urongo. Last time niliwaambia Ruto hawezi enda Kasipul Kabondo kwa mazishi of the late Sir Charles Ong'ondo Were, MP wa Kasipul Kabondo. Watu waniambia kwani we ni nani, sijui nini nini, sijui alienda. Nawauliza, Ruto alienda? Mi nafanya investigation mwanzo nikuje niongee hapa. Sasa wacha niwaambie, Ruto kwenda Madaraka Day Homa Bay amekubali, lakini watu wake bado wako na maswali hapo. Bado Ruto anaulizwa maswali, unaenda Homa Bay na hawa ndio hao wanaongea hivi, wako na sijui candidate, watakuwa na debe, watakuwa kwa debe 2027 sijui nini nini. Anaulizwa maswali na kina Faruk Kibet, Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, Kimani Ichung'wah wanamuuliza maswali, Didmus Barasa wanamuuliza Ruto maswali, we unasema unaenda Madaraka Homa Bay, eh? Ajamaa, uko sure wako na sisi? That's the question they are asking. So nikiongea hapa wazee, nikiongea hapa watu wangu, mi naongea vitu za ukweli. Mi nafanya investigation mwanzo ndio nikuje nibonge hapa, na sitaki kujigamba, hapana. Sasa ukisikia nimeongea kitu usinitusi kwa comment section, though matusi pia ni comment, lakini angalia approach. Thank you very much watu wangu. Mi naitwa William Jahom, president wa Bunge la Mwananchi. Ingia pale YouTube, hapo ndio kuna mambo, hapo ndio kuna mambo, eh? Ingia pale YouTube. Ukishaingia pale, andika pale kwa search Jahom Jahom TV, utanipata hapo. Watch hizo clips. Ukisha watch, enda pale kwa kengele, gonga, yani subscribe. Ukisha subscribe, enda pale kwa comment section, hebu comment faster faster. Ukisha comment, enda pale kwa like, like clip zangu zote. Ukisha like, nenda pale kwa share, share kwa friends, share kwa social media. Thank you very much. Wakenya wako diaspora, Wakenya wako diaspora na watambua mbaya sana. Wakenya wako humu nchini na watambua mbaya sana, kwa sababu ile umoja tuko nayo sahii, ile umoja one term. Mambo za affordable houses ziko hapo Mukuru kwa Njenga, kwa sababu wewe ni kama ulienda ukawitness. Hebu tueleze.
Zile nyumba zilikuwa zimepatiwanwa huko, zilikuwa zimepatiwa. Ruto alikuwa nafaa kuje hii wiki iliisha, hakukuja sababu zile process zilikuwa pale zilikuwa zinakamilika ziishi. Unafika pale mnashinda, mnaambiwa wache wakubwa wakuje.
Mnajaza kila kitu, mnaambiwa uko na pesa. Ukitoa pesa hii unaambiwa hapana, hii haijatosha, ongezea.
Na uliambiwa Uliambiwa utoe pesa ngapi?
Kuna wale watu wametoka. Yes.
Uliambiwa utoe pesa ngapi?
93 93,000. Hiyo ni deposit.
Bro, Hizo manyumba ni za Ruto.
Ngoja, ngoja Jared aeleze bwana. Jared, Jared endelea.
Hatukatai. 93,000 93,000 hiyo ni single room, unalipa kama deposit. Ulipe 5,000, hiyo ni monthly. Ulipe, kuna return unarudishia KRA, kuna vitu mingi mpaka watu wengine tulichoka, tukatoka, tukasema hapana. Hiyo ni nyumba bwana, watu walikuwa huko ready kununua, wadosi walikuwa kando, maskini walikuwa kando, wale watu wa Eastleigh walikuwa huko. Unaambiwa niko na 4 million nataka nyumba, unaambiwa tulia hapo. Sasa hizi nyumba Ruto anatuambia tuongoje, yeye anakuja, alisema anakuja kuzindua, hajai kuja. Hii wiki imeisha.
Sasa nakuuliza hii hii 93,000 hii 93,000 mliambiwa mtoe ilikuwa ya single room, alafu kuna mambo ya KRA, alafu kuna monthly unalipa 5000.
Juzi hapa ndio tumeambiwa Tena.
Hivyo ndio mliambiwa huko Mukuru kwa Njenga, hizo affordable houses.
Ukilipa deposit tena, yeah.
Okay, ndio sasa upewe nyumba.
Na unajua bado hiyo hujapatiwa nyumba, alafu unajua hizo nyumba ni automatic. Rent kama imefika tarehe 5 ndio ulikuwa umeingia, kama hujalipa hiyo mlango inajizima tu kama hii simu ya kulipa ya mkopo.
Na ikikupata ndani?
Hakuna excuse. Wewe kama uko nje, kama uko ndani, make sure unalipa, ndio inaonyesha iko kuna kakadi unaoingiza.
Hivyo ndio hizo nyumba zimejengwa.
Nyumba ziko.
Sawa, nimekusikiza vile hizo nyumba. Wenzangu, si umesikia Jared alikuwa hapo kwa hizo nyumba za affordable houses za nini za Mukuru kwa Njenga.
Tumeshinda huko the whole week.
Kila mtu amesikia.
Tulikaa huko wiki mzima, lakini hakuna mafanikio. Wengine tulichoka.
Oh, sasa maskini yani Wakenya wa kawaida walichoka, waliachana na hizo nyumba kabisa.
Yeah. Unajua kuna ni kama uende kutafuta kazi mahali, unaona watu wanachukuliwa, lakini wewe unaambiwa kuja kesho, kuja kesho.
Oh.
Una give up.
Sasa wenzangu, ni vizuri tumepata Jared. Jared yeye alikuwa hapo hapo kwa hizo nyumba kwa affordable houses na alishindwa na hiyo process.
Alafu Ndio kuja waseme ati Tupatie Ruto time mwingine ndiye afanye kazi.
Hawezi pata.
Sawa. Ah, Jared, sasa endelea na maoni yako bana.
Tupatie Ruto time